Rima siki mandaraboshende rabasika raboshaka rabababa rima masika rabobobo shakarakasika rabosika rabasi. Ndiyo Bwana Yesu, tunarabababasika rabobobo shaka rababasika rabosi. Tunanyenyekea mbele zako asubuhi ya leo Bwana Mungu wa majeshi, kwa maana wewe ni mkuu. Raboseke mandarakasika rabobobosi. Ndiyo ninakukaribisha Roho Bwana ukarabashaka rabasiki ya bashaka, nisiongea kwangu ya kwako ya karabasiki ya bashaka rabasiki, mimi ukaninamasiki manananasika raboboshaka rabasiki rikarabosheke mararakasika rabasiki, mkono wako ukashuke mahali hapa riboshende manarakasika rabasiki, nguvu yako ikapite kwa mmoja mmoja. Ndiyo neno lako likawe uponyaji, neno lako likafungue watu wako. Nafungua fahamu zao, nafungua akili zao, nafungua masikio yao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Navunja kila roho za ibilisi, navunja kila mitego ya adui, navunja kila rabashaka rabasiki mandarabosiki ya bashaka rikabashaka rabasiki. Ndiyo ninaachilia nguvu yako ikaachiliwe mahali hapa, nguvu yako ikarabashaka bashaka, ndiyo ukanitumie sawa sana mapenzi yako rabasiki mandarabashaka rabasiki, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Somo letu la leo linahusu utii. Somo letu la leo linahusu utii. Utii ni nini? Utii ni kusikia na kutenda kwa wakati. Utii ni kusikia, kutenda kwa wakati, au pia ni kukubali kufanya maelekezo au maagizo unayopewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaposikia, unapotenda kwa wakati, huo ndio utii. Huo ndio utii. Kama umesikia Mungu amekusemesha alafu hujatenda kwa wakati unaostahili au unaotakiwa, hapo hujawa mtii. Kinyume cha utii ni nini? Kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani hili somo linajulikanika sana, lakini watu wengi tumekuwa hatuna utii. Mungu anataka hivi, wewe unataka hivi. Unaambiwa usifanye hivi, wewe unataka kufanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaposema na wewe kuhusu jambo fulani, mfano anaweza akakwambia kuhusu ndoa, kuhusu mtu, kuhusu kitu, kuhusu biashara, kuhusu kazi, usifanye, usiolewe na huyu, wewe ukataka kuolewa naye, nini kitatokea? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaambiwa usifanye kazi, wewe unang'ang'ania kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa usifanye hii biashara itakuangusha, lakini wewe unang'ang'ania. Labda sio wakati wako, labda hauna kibali nacho, labda huyo mke au mume sio wa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaposema na wewe unatakiwa usikie. Wengi tumekuwa sio wasikivu. Mungu anasema jambo fulani, wewe unalitaka la kwako. Na hili neno la utii limekuwa likipita mno, lakini bado watu hatusikii. Bado watu tunafanya vile tunavyopenda sisi, tunavyotaka sisi. Mungu anaweza akakwambia tulia, kuna jambo nataka nifanye ndani yako, tulia. Lakini wewe umekuwa ni mtu wa kuhangaika, unatapatapa, hujui ufanyaje. Mungu anakupa onyo, acha, lakini usikii, unafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapokatazwa kitu na Mungu, acha. Unapopewa onyo na Mungu, acha. Wengi tumekuwa sio wasikivu. Wengi tunapenda kufanya labda tu nilisikia sauti yangu, labda tu mtumishi alisema, labda tu huyu alotumiwa na Mungu alisema. Mungu anaweza akakutumia kwa njia tofauti, kwa ndoto akakusemesha, hujawa mtii. Anakwambia usiende nyumba fulani, wewe unaenda. Siambatane na mtu fulani, wewe bado upo. Acha, bado utaki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila wakati tunahubiri vitu mbalimbali. Utii ndio hiyo moja nimeshaielezea.
Tunaambiwa mara nyingi ibada inawahi kuanza, viti viko wazi. Bwana Yesu asifiwe. Viti viko wazi. Mtu anakuja saa 5 hapo anategemea apokee. Unapokeaje hujapata neno? Labda hili somo lilikuwa la kwako, labda una kiburi au una utii. Unapopokea hili somo linaweza kukuvusha. Sasa kama hujaja kwa wakati utapokea nini? Mtu anakuja saa 6, saa 7 amelala nyumbani. Mtu Jumapili leo anakuambia ni siku yangu ya kupumzika. Umefanya kazi siku 6, ya 7 ni siku ya kupumzika. Ya 7 ni siku ya kuja kwa Mungu na kumuomba, lakini bado kuna watu wanakuambia mimi nimechoka. Unachoka nini? Na kati bado hata mwendo hujaumaliza. Kwa nini useme umechoka? Kwa nini useme umechoka? Jambo fulani linapotokea unasema mimi basi siwezi tena, sifanyi tena. Je, umemwomba Mungu? Mungu amekupa maelekezo? Umepewa maelekezo na Mungu? Au umetumia akili zako, umetumia ufahamu wako ukaona tu ah basi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Utii unamfanya Mungu akuamini, akupende zaidi na akubariki. Mungu anakupenda zaidi. Anafanya Mungu akuamini wewe ambaye anakupa utii. Wengi tumekuwa hatuna utii. Unaambiwa hama ili eneo, muda umeisha. Upo umeng'ang'ania. Upo umeng'ang'ania, usifanye, usiende huku. Mshike mkono huyu, we utaki. Mungu anakupa mafunuo. Fanya hiki juu ya huyu mtu. Ufanyi. Tumekuwa viburi. Tumekuwa viburi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumuone Yusufu. Yusufu alikuwa mtii mbele za Mungu. Ndugu zake walimuuza, lakini bado alilia na Mungu. Bado alienda gerezani, alikuwa na Mungu. Mungu alimtumia. Bado alipewa cheo, alipewa nafasi kwa ajili ya utii. Na bado pia tunaona hapo hapo aliweza kuwasamehe hata ndugu zake ambao walimkosea. Angekuwa msikilizi Mungu, hata angewapa chakula ndugu zake. Angesema hao wamenikosea, mimi niwape chakula cha nini? Wache wafe na njaa. Walinitupa kwenye shimo, walinifanyia 1 2 3. Lakini yeye alimsikiliza Mungu. Mungu aliingiza roho yake ndani yake, ndio maana alikuwa na moyo wa msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tumekuwa hatuna msamaha. Mtu anashikilia kitu, anakishikilia cha miaka na miaka, anakibeba kitu cha miaka na miaka. Hauna utii, alafu unajiita mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwaje mtumishi kama huna msamaha? Unakuwaje mtumishi ndani yako bado roho ya kiburi, bado roho ya chuki iko ndani yako? Unajihitaji mtumishi. Kuna utumishi, kuna kazi. Kuna kazi, sio kazi tu ya kuhubiri, sio kazi ya kuombea watu. Matendo yako yakoje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Matendo yako ni aina gani? Unafanya kitu gani ili watu waliokuwa nyuma yako wakuamini wewe? Kama wewe umekuwa unafanya matendo ya ajabu, nani atakuamini wa nyuma yako? Utapoteza watu. Utapoteza watu. Bwana Yesu asifiwe. Tukimwona Ayubu pia tunaona alikuwa mtii mbele za Mungu. Alipoteza vitu vingi, lakini bado alikuwa ananyenyekea mbele za Mungu na alipata reward. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jipime imani yako. Tunaona Ayubu alitetea imani yake. Wewe una utii kiasi gani? Utii ni gharama, lazima kuihangaikia, lazima kuiombea. Kama wewe una mapungufu ya kiburi, kama wewe una mapungufu ya aina yoyote, muombe Mungu akupe utii. Tunamwona Solomoni aliomba Mungu akapewa hekima.
Unadhani kupewa hekima ni mchezo? Anaangalia vile unaposikia sauti yake, akikwambia jambo fulani unafanya, akikwambia nenda kule unaenda, akikwambia fanya hivi unafanya. Sasa wengi tumekuwa sio watii, wengi tunafanya kwa matakwa ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Tukienda kusoma kitabu cha Wakolosai wa 3 mstari wa 20.
Wakolosai sura ya 3 mstari wa 20, neno la Mungu linasema, ninyi watoto watiini wazazi wenu katika mambo yote, maana jambo hili lapendeza katika Bwana. Amen.
Amina. Hiyo Kutoka 20:12 mtasoma kwa wakati wenu. Ni agizo la Mungu kutii wazazi. Kuna wengine wanakuja hapa kanisani wanajifanya wema, nyumbani huko wana matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wanakuja kanisani mbele za watu kujionesha wana utii, kujionesha wako sawa, nyumbani mbele za wazazi wao. Mzazi, ili narudia tena, mzazi sio lazima alokuzaa tumboni, hata mtu alokuzidi ni mzazi pia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waswahili wameshazoea mzazi ni yule alomzaa tu tumboni. Hapana. Hata yule alokulea, hata yule alokuzidi umri ni mzazi. Sasa wewe kiburi, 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 kiburi kimeinuka. Alafu bado unalia baraka. Baraka zinatoka wapi? Baraka zinakujaje? Kama wewe sio mtii mbele ya mzazi wako, ukija kanisani unanyenyekea na magoti juu. Unaonesha watu, lakini ndani ya moyo wako uko tofauti. Kwa nini uvae ngozi ya kondoo? Kwa nini ujifanye wewe mtu ambao sio? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Utii kwa Mungu. Ukienda kusoma kitabu cha Yakobo 4 mstari wa 7.
Waraka wa Yakobo sura ya 4 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Amen.
Amina. Linajielezea. Imeeleza kabisa, mtiini Mungu, shetani hawezi kukaa. Atakaaje kama wewe ni mtii? Atakaaje shetani kama wewe ni mtii? Umefanya ile kazi ambayo Mungu anataka umefanya. Mungu amekupa maelekezo fulani, umeyafanya. Shetani atakaaje hapo kwako? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unakuwa sio mtii. Watu wanahubiri, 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 watu wanakuja hapa kwa ajili ya tu kama kujionesha, kuja na kuondoka, kuja na kuondoka. Hawabadiliki. Hawabadiliki, hatubadiliki. Nisemee kwa wote. Inawezekana hata mimi na mapungufu sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka utii. Mungu hakutaki wewe kama wewe, anataka utii. Tukienda kusoma pia kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari wa 26.
Kutoka sura ya 15 mstari wa 26. Neno la Mungu linasema, akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Amen.
Mungu anasema ukiwa mtii, ukiwa mtii hautapata magonjwa, utajiepusha na magonjwa. Mtoto unaambiwa usitoke na fulani, usiende kwa yule kijana, we unaenda. Unajua ana magonjwa gani? Unajua ana shida gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaruka majoka wanasema, usiku unatoroka. Usikii. Utii unasaidia magonjwa, kuepusha magonjwa. Unapokaa sawa sawa na Mungu, Mungu naye anakupa maelekezo yake, anakuonya, anakuambia. Pia ukienda kusoma hiyo utasoma kwa wakati wenu, Yoshua sura ya 1 mstari wa 8. Utii ni ufunguo wa kufanikiwa. Unapokuwa mtii mbele za Mungu, mafanikio yako nje. Unapokuwa mtii mbele yako, mafanikio yako nje. Naweza nikatoa mfano mdogo tu. Diana pale labda alipewa unabii, soma. Akasoma, kamaliza masters. Leo anafurahia kamaliza. Asingekuwa mtii angesema, Bwana mimi nimechoka kusoma, siwezi kusoma tena. Kwa nini nisome? Nimeshapata degree, sitaki tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapopewa maelekezo ufanye kitu fulani kwa ajili ya manufaa yako, fanya. Lakini wengi tumekuwa hatusikii, hatuko watii. Ndio maana kupata ufunguo wa maisha yako, wa mafanikio yako umeishika mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ufunguo wa kukuvusha wewe kutoka hapa kuelekea hapa umeushika mwenyewe. Kama hujajichunguza matendo yako, kama si msikivu, kama si mtii, ule ufunguo bado umejiloki. Ule ufunguo bado haujafunguka. Wewe tengeneza mienendo yako ili ule ufunguo ufunguke. Mafanikio yako yako mikononi mwako. Bwana Yesu asifiwe. Sio tu kulia na Mungu tu kuomba. Sawa, kulia kuomba kupo, kuabudu kupo. Je, mtii? Utalia sana, utaomba sana, utasema mimi ni mtumishi, mimi nimeomba, mimi nimefanya. Je, umekuwa mtii? Kuna vitu Mungu anakuelekeza, kuna vitu Mungu anataka wewe ufanye. Hii inanikumbusha hata mimi nilivyoambiwa unatakiwa kuwa mtumishi, nikasema mimi niwe mtumishi? Hapana. Nakuwaje mtumishi? Naachaje biashara zangu, naachaje vitu vyangu, naachaje? Nimeacha vitu vingi vingi, na Mungu alivyokuwa wa ajabu, vyote alikuwa anaviua. Kila nilichokuwa nakifanya alikuwa anakiua. Bwana Yesu asifiwe. Chochote nilichokuwa nakifanya, iwe kazi, iwe biashara, iwe nini, kabla sijapata kibali. Sasa ni nini hiki? Unaambiwa mtumikie Mungu, utakula madhabahuni. Sasa unakulaje madhabahuni? Sasa unapataje hela? Sasa inakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Watu tumekuwa wa kufanya yale maamuzi ya kwetu, kuona kwamba Bwana mimi hapa siwezi. Hapa hapana. Unapokuwa mtii mbele za Mungu, unauona uso wa Mungu. Unaona matendo ya Mungu yakifanya. Mungu anakuinua kwa viwango. Mungu anakufanyia, anakuinulia hata watu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapokosa utii, Mungu hawezi kukaa, anakaa pembeni. Alafu unaambiwa pokea baraka, pokea ndoa, pokea kazi. Sasa wewe una kiburi ndani yako, mabinti, ndoa inakujaje? Wamama waliokuwa kwenye ndoa, ambao hawako kwenye ndoa, zinakujaje au zinakaaje? Kiburi kimetanda, kiburi kimekaa, utii hauna. Acha ukiambiwa ufanye jambo fulani, uache. Unakaaje sasa hapo? Na wengi tunaangalia saizi, jamani, ndoa. Nataka ndoa, sasa imefika kibali cha ndoa. Ndoa. Umejichunguza kwanza. Unaenda kukaa na mtoto wa mtu, je, mtawezana? Angalia tabia yako kwanza. Usitake baraka kabla hujaangalia zile baraka utazopewa utaziendo vipi. Tunamwona Esther. Esther alipata neema, alipata kibali mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alipata kibali mbele za Mungu. Ndio maana alivyopewa nafasi ya kuongea na mfalme, mfalme anamwambia nikupe, hata nikupe nini, hata nusu ya mali yangu nitakupatia. Lakini hakuwa na papara, hakuwa na haraka, alitafakari, alimsihi Mungu kwanza. Wengine hapa akiambiwa baraka zimeshamiminika hapa saizi, wa kwanza kapata pesa hapo hapo, hata hajauliza zile pesa nizitumiaje, kashaenda kufanya ya kwake. Kanunua gari, kanunua nyumba, kanunua sijui nini, kafanya sijui kafanya.
Je, umemuuliza Mungu? Labda amekupa hizo pesa kwa wakati huo kwa kitu fulani au kwa jambo fulani. Hivi vitu vinaisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huenda huo wakati Mungu alokupatia ni wakati wa kufanya jambo fulani. Tunaona Yusufu aliambiwa weka chakula miaka 7. Asingetii, ina maana nchi nzima au ile dunia wasingekula, wangekaa na njaa. Utii, jichunguze, wewe ni mtii. Tunaona pia ukisoma katika Waebrania, mtumishi Waebrania 5 kuanzia 8 mpaka 9.
Waebrania sura ya 5 mstari wa 8 hadi wa 9. Neno la Mungu linasema, na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Naye alipokwisha kukamilishwa, akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Amen.
Tunaona Yesu mwenyewe alimtii baba yake. Wewe ni nani? Wewe ni nani usiweze kumtii baba wako wa mbinguni? Baba yako wa kiroho, baba yako wa nyumbani, baba yako mlezi, mtu mkubwa au mtu mzima. Wewe ni nani? Kama Bwana Yesu mwenyewe alijinyenyekeza akajishusha akawa mtii, maelekezo akayafanya aloambiwa, shuka duniani kwa ajili ya watu wangu. Nani ataweza kufanya hivyo? Mtii Mungu kuliko kumtii mwanadamu. Ukisoma kitabu cha Matendo 5:29, mtii Mungu usimtii mwanadamu. Anza na Mungu kwanza. Wewe unamwogopa mwanadamu, Mungu muogope. Ukimwona mwanadamu pale unampigia hadi magoti, unamtetemekea. Na wakati Mungu huna adabu, huna heshima kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kutii agizo la Mungu kuna faida ngapi au kuu ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Ya kwanza, utapata thawabu ya Mungu kutokana na kutii kwako. Ukienda kusoma kitabu cha Ufunuo 11 mstari wa 18 itakwambia. Ukisoma Waebrania 10:35 itakwambia thawabu zinatoka. Hii nadhani kwa Waislamu wanapenda kusema thawabu. Unapata zile thawabu kwa Mungu. Umefanya jambo jema, hata leo ukiondoka duniani ukifa, watu wanasema yule, wanakusifia kwa mema, kwa mazuri, sio tu kwa mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili, utalindwa na nguvu ya Mungu ili utimize agizo hilo. Soma katika kitabu cha Isaya 54:17 inakwambia nguvu ya Mungu inakulinda kutokana na utii wako. Bila kutokuwa na utii huwezi kulindwa. Utalindwa vipi? Mungu anakupa maelekezo, wewe unahangaika. Ni mtu wa kuhangaika, nafsi inahangaika, nafsi inatapatapa. Leo uko kanisa hili, kesho uko kanisa hili, kesho uko unafanya hiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utii, unapokuwa mtii mbele za Mungu, nguvu ya Mungu inakufunika. Ya tatu, agizo hilo linaweza kuwa ndio ufunguo wako wa mafanikio katika maisha yako ya kiroho na kimwili. Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 16 linakwambia kufanikiwa kwako ndio ufunguo wako wa kiroho. Faida za kuwa mtii. Ufunguo nimesema umeushika wewe mwenyewe. Tunaomba, mtumishi anatuombea sawa, lakini hatupokei kwa sababu hatujawa watii. Umeambiwa kabisa kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi fanya kazi ya Bwana, nenda madhabahuni, fanya usafi. Lakini ufanyi. Kazi ziko nyingi, kila mtu amepewa kazi yake, lakini wengi hatufanyi, tunategeana, atafanya fulani, huyo kwa sababu yeye ndo anajulikanika ni mtu afanya hivi. Hapana. Unapojinyenyekeza, unapojitoa mbele za Mungu, Naye Mungu ndo anapofanya kazi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ya nne, utakuwa umefanya msaada kwa wanadamu wanaohusika katika agizo hilo. Utakuwa umefanya msaada kwa wanadamu wanaohusika katika agizo hilo. Yakobo 5 kuanzia 14 mpaka 16 inakwambia, inakuelewesha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naona mnakaa kimya. Bwana Yesu asifiwe. Ondoeni kiburi. Kama unaona una kiburi ndani yako, kitoe. Weka utii mbele za Mungu. Haumfurahishi mwanadamu, unamfurahisha Mungu alokuumba. Tunaambiwa watu wangapi? Fulani amekufa ameenda mbinguni, fulani amekufa ameenda mbinguni. Kuna mtu anaotaka kwenda kwenye moto jamani? Hakuna. Kila mtu anakimbilia mbinguni. Je, huko mbinguni unafikaje? Tunafikaje? Kama wenyewe sisi hatutaki kutengeneza matendo yetu, hatutaki kusikia, hatutaki kufanya vile Mungu anapotaka, huwezi kufika mbinguni. Ya tano, utakuwa unatimiza kusudi la Mungu la kuitwa kwako. Utakuwa unatimiza kusudi la Mungu la kuitwa kwako. Wafilipi sura ya 2 kuanzia 13 mpaka 14 inakwambia, inakueleza kusudi la Mungu litatimia kwako. Sasa kusudi la Mungu linatimiaje kwako kama maelekezo ufati, ukiambiwa usikii? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa naweza nikaelezea kidogo watu ambao walikuwa watii kwa Mungu. Tunamwona Ruth. Bwana Yesu asifiwe. Ruth alikuwa mtii mbele za Mungu, ndio maana alipata hekima na neema ya kuweza kumtii hata yule mkwe wake. Wengi sasa hivi mtu amefiwa na mume wake, familia za kule tena ndo basi tumemalizana. Na especially akiwa hana watoto. Afadhali akiwa na watoto kuna link. Kama hana watoto ni basi. Lakini tunamuona Ruth aliweza kukaa na mkwe wake, aliweza kwenda popote naye. Alimwambia wewe njoo twende. Alijua anachokitaka, alijua Mungu anampa nini. Akaenda. Akaambiwa kafanye kazi sehemu fulani, kaonane na fulani. Akaenda, akapewa maelekezo pia, akatii, akajipatia mume bora. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye uwezo. Mpaka ukatoa uzao na uzao, uzao uliobarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unataka ndoa una utii, ukielekezwa unaona kwanza mume wangu ameshafariki, mimi niende kufanya nini kwao? Tumeshamalizana. Siwezi tena, simtaki tena. Umetii, umemuuliza Mungu? Kaa magotini muulize Mungu anataka kufanyie nini? Esther nimeshamuelezea pale. Tunaona Daniel. Daniel aliingizwa katika shimo la simba. Walitangaza katika ile nchi ya Israeli hakuna mtu kuabudu miungu yake, hakuna mtu kuomba kwa siku 30. Lakini yeye alifanyaje? Akasema hawa ni wanadamu, mimi namwabudu Mungu. Alilia, aliomba mbele za Mungu. Alivyoonwa vile, ndio hapo ikawa sababu ya kuingizwa yeye katika shimo la simba. Ni nani anaona danger ile pale alafu akakubali kuingia? Watumishi wa sasa hivi, waumini wa sasa hivi, hakuna mtu anataka kujiingiza kwenye matatizo. Mtu anaiona kabisa matatizo yale pale, anasema hapa siwezi. Hapa mimi niingie ili nipate matatizo? Hapana. Siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona Solomoni alipewa hekima. Hekima, watu wengi tunaomba utajiri, tunaomba mume, tunaomba sijui nini. Umeomba hekima ya Mungu ikakuongoze wewe, kwa sababu wewe ulipokaa hapo, kama ni mume, kama ni mke, kama ni binti, utaenda kuwa na familia yako au uko na familia yako. Kile kizazi kinachokuja badala yako. Hapa tuongelei wewe, hapa tunaongelea kizazi kinachokuja huko nyuma. Nakumbuka mimi kuna ndugu yangu waga ananiambiaga, nataka mtoto wangu awe na malezi au makuzi ambayo mimi sijawahi kuyapata.
Akimaanisha sio makuzi mabaya, malezi yale yanayompendeza Mungu. Kama ulikuwa hujawahi kuyapata kwa watoto, kama wewe ulikuwa unaona na kiburi, omba uzao wako unaokuja utahangaisha watu hapa duniani. Omba watoto wako kama wana tabia mbaya, kama uzao ambao unaenda kuuzaa wana tabia ambazo hazitapendeza, ataenda kuwa mke wa mtu, ataenda kuwa mume wa mtu, aibu kwako. Hautapendeza wewe uondoke duniani watu waseme mtoto wa fulani ana tabia chafu, mtoto wa fulani yuko hivi. Unapojitengeneza wewe, unatengeneza na uzao wako, sio wewe tu peke yako. Wengi tunapenda kufanya tu, bwana amenikosea, kiburi kinatanda. Je, unajua ile mbegu ambayo imepandwa ndani yako ambayo hutaki kuitoa inatembea kwa uzao mpaka uzao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuondoe chuki, tuondoe kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Tuweke tuwe wapendo. Mungu ni pendo. Tuwe na upendo pia. Panapo upendo ni utii. Sasa we kama umpendi mwenzako, utii uko wapi? Utii uko wapi? Kama umpendi mwenzako, unamchukia kama sijui kitu gani, ukimuona unaona kama yule simba yule anakuja kuniparua. Utii uko wapi? Mungu anakuambia acha, samehe. Na mimi nimekusamehe tu, nimekusamehe tu. Lakini ukimuona unatamani umrukie, umparue na makucha kabisa, bado hujawa mtii, bado hakuna utii. Upendo pia ni utii, unahesabika kama utii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamuona Hosea. Hosea aliambiwa aende, ukisoma ile 3:1 inakwambia Mungu alimwambia aende akaoe yule mwanamke mzinzi. Nani sasa hivi atakubali aambiwe yule mwanamke muuni, yule mwanamke mzinzi, yule mwanamke ana tabia chafu, alafu unaambiwa nenda pale kaoe? Nani atakubali? Utataka. Nani atakubali? Wakaka mpo? Wababa mpo? Wababa mpo? Mmenuna au hamna wababa humu ndani? Mikono tuone wababa jamani. Mkiambiwa uende ukaoe yule mwanamke ni mwasherati, mzinzi, ana tabia chafu, utaenda? Lakini Hosea hapa tunamuona ilikuwa ni ngumu, lakini tu ilibidi afanye kutokana na Mungu anavyotaka. Huenda Mungu alikuwa anataka kumtengeneza yule mtu, ndio maana alimtuma pale. Sasa wanadamu huku nyuma wao ndo miungu mtu. Kwa nini yule? Kwa nini ameenda? Kwa nini amefanya hivi? Hawajui agano lako na Mungu. Hawajui Mungu alikutuma nini, alikuambia nini. Wewe msikilize Mungu, usisikilize wanadamu. Wanadamu wana maneno mengi. Wanadamu wanaweza kukupotosha ile sauti ya Mungu ambayo imekwambia. Utaangamia. Utaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kina Meshach, Shadrach, Tunawaona waliingia, walikubali kuingia kwenye tanuru la moto. Wewe ukiambiwa uingie pale utakubali? Huwezi. Kila mtu anajipenda sasa hivi. Watu wengi tumekuwa tunajipenda sisi kwanza, hatumwangalii mtu mwingine. Najiangalia kwanza maisha yangu, najiangalia mimi. Kwa nini mwangalie mtu mwingine? Ya kwangu yenyewe sijamaliza, nimwangalie mwingine wa nini? Utii hamna. Tuone faida nne zinazotokana na kusikia sauti ya Mungu. Ni nini unapata faida unaposikiza sauti ya Mungu? Mungu anasema na kila mtu jamani. Hata kama hujasikia ndani ya roho, Mungu anasema na wewe. Kwenye ndoto anaweza akasema na wewe. Kwenye mafunuo anaweza akasema na wewe. Kwa watumishi wengine anaweza akawapitia. Mungu ana njia nyingi za kusema na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwanza, kusikia sauti ya Mungu ni mlango wa wewe kuinuliwa. Ni mlango wa wewe kuinuliwa. Ya pili, kusikia sauti ya Mungu kutaweka katikati nafasi nzuri katika eneo lako la kiroho. Nataka kujirudia na zile nyingine zina utofauti. Ya tatu, uwezo wa kusikiliza sauti ya Mungu Na kutii ni ufunguo wa kufunga mafanikio yako. Kufungua, sorry. Tunaenda haraka haraka. Ya nne, kama haifanikiwi katika jambo fulani, inakupasa uisikie sauti ya Mungu. Kienda katika Warumi 8 mstari wa 14 inakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe Mungu atusaidie tuondoe kiburi. Tuombe Mungu atusaidie, especially kwa mabinti na vijana. Wengi tumekuwa na kiburi, hatutaki kumsikiliza mtu. Wapo watu wazima wa mama, sisemi kama wao wako wasafi, hapana, wapo na wana heshima zao kabisa, lakini wana kiburi, hawatii, hawana utii. Utii somo ni refu sana, ni pana sana, hapo tunaweza tukamaliza siku nzima kuelezea utii, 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 utii. Utii kwenye nchi, utii kwenye ndoa, utii kwenye biashara, utii katika kazi ya Mungu, utii katika kila eneo. Hatuwezi kuchambua tukamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame, Mungu akatupe nafasi ya kusikia sauti yake. Mungu akatupe nafasi ya kuwa watii mbele za Mungu, ya kusikia sauti yake. Mwende mkaombe toba, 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 kwa maana iko kiburi kinaenda kukaa katika uzao wako, kinapita. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuimbie nyimbo. Imbie nyimbo watu, tuombe toba na rehema ili Mungu akatutengeneze. Hakuna aliye mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe.
Nifinyange, unifinyange Bwana, nifinyange, unifinyange Bwana.
Nifinya
Mwokozi, nimekuja, nimekuja ulipo, unitakase moyo wangu kwa damu yako Mwokozi. Mwokozi, nimekuja, nimekuja ulipo, unitakase moyo wangu kwa damu yako.
ndiyo Bwana. Bwana, takase watoto wako. Takase. Takase kwa damu yako.
Mwokozi, nimekuja, nimekuja ulipo, unitakase moyo wangu kwa damu yako Mwokozi.
Takase Bwana. Ndiyo.
Nimekuja, nimekuja ulipo, unitakase,
Ninawafinyanga, ninawafinyanga, ninawafinyanga. Tengeneza, tengeneza roho za kutosikia, roho za kiburi, roho za kiburi, roho za kutosikia, roho za kujiinua, ndio zinaachia, ndio zinaachia, ndio zinatoka juu yao, ndio zinasambaratika. Watengeneze upya, waweke upya Bwana, watengeneze tena mioyo yao ikae mioyo ya ile kupendezao wewe. Utii ukaingie ndani yao, moyo utii, moyo upendo, na achilia upendo, na achilia upendo, na achilia upendo, na achilia upendo ukaingie ndani yako. Roho ya kubeba vitu, roho ya kushikilia vitu, naitoa ndani yake, naitoa ndani yenu. Roho ya kubeba vitu, roho ya kushikilia, naitoa, inawachia, inawachia. Upendo katamalaki, utii ukaingie ndani yenu, utii ukaingie sasa, ndio mkafanye sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Asante Bwana Yesu, asante karabosiki mandaraboshaka rikabasiki mandarabosiki. Asante Bwana Yesu, asante Bwana. Amen.
Haleluya. Piga makofi mengi kwa Bwana. Shangilia Mungu kwa makofi mengi. Haleluya. Bwana amesema nasi kuhusu utii. Kuhusu utii, Mungu atupe neema sana kwenye hilo eneo. Haleluya. Haleluya. Yamkini makwazo yanakuwa mengi mpaka unakosa utii. Neema ya Mungu bado iendelee kutufunika. Haleluya. Umesimama vizuri ndani ya moyo wako,